Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeahidi kuendelea kushirikiana Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA katika kuhakikisha chuo hicho kinaendelea kufanya tafiti na kutengeneza teknolojia za kisasa na za bei nafuu zinazoweza kutumika kirahisi ili kuinua sekta ya kilimo nchini. Taarifa yake Farida Mkongwe Kulunge inasomwa studioni na Gladness Mfuru.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki wakati akifungua wiki ya kumbukizi ya hayati Edward Moringe Sokoine inayofanyika katika kampasi kuu ya Edward Moringe iliyopo SUA Manispaa ya Morogoro. Mheshimiwa Mashimba amesema wakulima wengi hapa nchini bado wanatumia teknolojia duni za kilimo, kwani takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa asilimia 64 ya wakulima nchini wanatumia jembe la mkono na asilimia 24 wanatumia wanyamakazi na asilimia 12 tu ndio wanatumia matrekta. Amesema Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kimefanya tafiti mbalimbali ambazo zina manufaa makubwa kwa wakulima na sekta ya kilimo kwa ujumla, hivyo kawaomba watafiti kuhakikisha tafiti zao zinawafikia wakulima.
Ni swala lililo wazi kwamba mchango wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kupitia taaluma zake umetoa wataalamu waliobobea katika fani za mazao, mifugo, misitu, wanyamapori, maendeleo vijijini, hifadhi ya mazingira na sayansi za uchumi. Jamii ina nafasi kubwa kuongeza nguvu kazi ya wataalamu kitaifa kwa ajili ya kutumika katika maeneo mbalimbali ya kisekta. Aidha, kupitia tafiti zinazofanyika, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo mmeibua teknolojia mbalimbali ambapo tayari nyingine tumeziona tulipokuwa tunaangalia mabanda. Naelewa fika kwamba teknolojia hizi tayari zimechangia kwa kiasi kikubwa katika jitihada za kuendeleza sekta ya kilimo nchini. Wito wangu kwenu ni kufanya jitihada zaidi za uhaulishaji wa teknolojia hizo kwa Watanzania wengi zaidi ili waweze kuzitumia katika uboreshaji wa kazi zao za kilimo na nyinginezo.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Raphael Chibunda ameeleza mafanikio yaliyopatikana kupitia chuo hicho ikiwa ni pamoja na kufanya tafiti mbalimbali ambazo zimeleta maendeleo kwa wakulima na taifa kwa ujumla.
Kwa uchambuzi na ripoti ya Agrometric ya mwezi Januari, kama nilivyosema awali, chuo chetu kilishika nafasi ya kwanza katika taifa na kuwa chuo kinachofanya vizuri kwenye ukanda wa nchi za Afrika. Aidha, chuo chetu katika kutekeleza majukumu yake ya utafiti kimekuwa kinafanya vizuri kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama nilivyosema mwanzo. Na watafiti wetu kwa mwaka wanatoa wastani wa machapisho ya kitaalamu yapatayo 500 kwenye majarida mbalimbali yanayotambuliwa kitaifa na kimataifa.
Awali akizungumza kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Morogoro ambaye amewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Bakari Msulwa, amekipongeza chuo cha SUA kwa kuienzi kazi kubwa iliyofanywa na hayati Edward Moringe Sokoine na kutambua mchango wa kiongozi huyo katika kuendeleza sekta ya kilimo.
Hayati Sokoine katika kipindi kifupi ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa kiongozi, ameonyesha umahiri wake na ujasiri wake kushika nafasi ile na kuitumikia nafasi ile. Baadhi yenu inawezekana hamjamuona Sokoine, lakini mnasoma historia yake. Mimi ni mmoja wa watu nilimuona marehemu Sokoine, japo nilikuwa katika umri mdogo. Alikuwa mtu jasiri sana.
Akitoa taarifa ya kumbukizi ya hayati Edward Moringe Sokoine, naibu makamu mkuu wa chuo kwa upande wa taaluma Profesa Maulidi Mwatawala amesema wiki ya kumbukizi ya hayati Sokoine itahusisha maonesho ya teknolojia mbalimbali pamoja na kuwepo kwa mkutano wa kisayansi utakaofanyika kwa siku mbili.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kimekuwa kikimwenzi hayati Sokoine kwa kumbukizi hizi, ambapo awali zilikuwa zikifanyika kila mwaka na baadaye zimekuwa zikifanyika mara moja ndani ya miaka miwili, na hii ya mwaka huu ni kumbukizi ya 17.
Wiki ya kumbukizi ya 17 ya hayati Edward Moringe Sokoine kwa mwaka huu imebeba kauli mbiu isemayo teknolojia za kilimo za kuzalisha tija na ushindani katika soko la Tanzania kuelekea uchumi wa kati wa juu.
Hii ni SUA Media. Unaweza kuendelea kufuatilia habari zetu kupitia tovuti yetu ya www.suamedia.sua.ac.tz na pia unaweza kutufuatilia Twitter, Instagram pamoja na Facebook kwa kuandika SUA Media Tanzania.